Bana, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, Singida Fountain Gate versus Young Africans umetamatika. Niko na Ally Yanga. Ally Yanga, hongera kwanza.
Asante. Yaani unaona mimi nafurahi leo kwamba Yanga imescore goli 3, tumejihakikishia nafasi nzuri. Nafasi yetu ni ile ile kwa sababu ukifuatia toka tulivyokaa kileleni hakuna timu ambayo ilituondoa pale. Sijui umeelewa, labda tu wametuzidi michezo mitatu minne ndio wanaweza kukaa kileleni. Lakini toka nilipokaa juu michezo ikiwa sawa, hakuna timu ambayo imewahi kusubutu kunipita mimi pale juu. Kwa hiyo unakuta mimi nikifurahi, yani nikifurahishwa na matokeo yangu, wao wanahisi kama mimi nawacheka. Mimi siwacheki. Kila mmoja, unajua siku zote unavuna ulichokipanda. Sijui umeelewa? Kama ulimwacha mchezaji ambaye ana magoli 8, ukaja kumchukua mchezaji ambaye hauna matumaini naye, wewe lazima uvune kile tu ambacho unachokihisi. Kwa sababu huna uhakika, huwezi kumwacha mchezaji ana goli 8 ukamchukua mchezaji ambaye hana goli. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi mwendo ni ule ule, tunaendeleza, yani mwendo ni ule ule wa msimu uliopita. Yaani tutaendeleza vile vile. Yaani kwenye ligi sisi tulishasema tushamalizaga kwa sababu hatuna mpinzani. Kama tuliweza kuchukua ubingwa bila kufungwa msimu wa kwanza na msimu wa pili tukachukua ubingwa hivyo hivyo tukaja kufungwa tu na nani? Sidhani kama kuna mpinzani ambaye mimi anaweza akanisababishia mimi nisichukue ubingwa. Sioni timu ya kuniwekea kikwazo mimi nisiwe bingwa. Hivyo yani.
Kwa maana kwamba sasa hivi gap lenu la pointi 9 na mtani wako ni kwamba unajihakikishia ubingwa.
Hao wamekuwa wakiona kelele kelele nyingi tu kama mke wa mjumbe, lakini wakija uwanjani kabla, yani unajua kabla ya mechi, yani vuta, yani msikilize ya Mediali kabla ya mechi. Unaweza ukasema leo mimi leo timu sipeleki uwanjani. Wanakuambia Joseph nani alikuwa anamzungumziaga Jobe, akwambia huyu striker tulomsajili, yani akikosa goli anaenda kulia chumbani. I say, unajua muda mwingine kuna wachezaji ambao wanawaamini lakini hawana level ya hivyo. Yani sema kwa sababu ndo kazi yake kuongea, kusifia wachezaji nini sawa. Lakini ukisikiza kwamba huyu yani leo tunachokifanya leo mbele ya EF, mwisho wa siku watu wanapiga hapa na chamazi kamba. Unajua huu mchezo hauhitaji hasira, alafu mchezo hauhitaji maneno mengi kama mke wa mjumbe. Ushanielewa? Yani unatakiwa utulize, yani utulize kichwa chako. Sisi kwetu ndio maana nakwambia sisi kwetu kila mechi ni finali mzee. Yani kwanza sisi haturiziki na matokeo. Yaani wale wachezaji wenyewe unaona wale wa Yanga waliziki na matokeo. Sasa mimi shabiki nani nilizike na matokeo? Ndio maana nakwambia mechi inayokuja inakuja kuamuliwa na quality ya wachezaji. Sijui umeelewa? Quality ya wachezaji na nafasi tutakazozipata. Yaani atakayetumia nafasi ndo atakuwa anapata ushindi hiyo siku. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tunapataje ushindi? Lazima tutengeneze nafasi nzuri ili tupate ushindi. Na wale wanaopata nafasi lazima wazitumie. Hiyo mechi ndio inakuja kuamuliwa kwa nafasi tu. Si umeelewa? Ukiwa na wachezaji ambao wanaweza kutengeneza nafasi, mechi imeisha.
Bana, kelele upande wa pili ni kwamba tarehe 20 wanasema hawaendi uwanjani.
Na sisi tunataka hivyo hivyo. Unajua sio kwamba tunawatisha. Sisi kwamba sio kwamba tunawatisha kwa sababu kuna kitu ambacho wamekiona kwenye timu yetu. Ushanielewa? Yaani timu yetu ina morali mkubwa sana. Alafu ukiangalia sasa hivi kuna yani kikosi unaweza kukuta kile kile lakini kuna namna ya uchezaji. Yaani usitegemee kwamba leo tumecheza na Singida basi na ndugu zetu Madunduka tutakuja kucheza nao hivyo hivyo. Hiyo kitu sahau. Usikariri jinsi ulivyocheza na Mamelodi basi tarehe 20 tutacheza hivyo hivyo, hiyo sahau. Sijui umeelewa? Toka juzi nimemwona Master Gamondi kuna kitu anakijaribu pale katikati. Anasimama Mkude, anasimama Aucho. Ili bomu ujue. Ili bomu mimi nakwambia ndugu yangu. Kati anasimama Aucho, kati anasimama Mkude. Hebu vuta picha, alikuwa ujue kabla hajatumia hii mbinu. Kwa ukiangalia tu kwa hali ya kawaida uwezi kutabiri kwamba ipo siku Mkude atakuja kucheza na Aucho. Yaani ungumu kutabiri. Lakini sasa hivi mechi ya pili Mkude anacheza na Aucho. Umeona? Alafu Azizi yuko ndani, Max yuko ndani. Sasa uone kama bomu ndugu yangu kuna mtu anakuja kumlipukia. Na ndugu zetu ukishafunga dakika 5 tu imeisha. Dakika ya 5 ukiwafunga tu imeisha.
Ushamaliza mchezo. Ila Ali ni kama unajihakikishia ushindi tarehe 20 hivi.
Yaani mimi nina quality ya wachezaji ambao mimi wananipa confidence ya kwa mimi bingwa na kwamba kila mechi mimi nina advantage ya kushinda. Ndio maana ndugu yetu kashaanza kulalamika, ni sasa hivi tuna mzigo mkubwa sana. Yaani wiki imekuwa ya moto, wiki imekuwa ya changamoto. Yaani mtu hataki kuna sikio unashika kichwa, mbona unashika kichwa? Kwa hiyo tayari wenyewe washaanza kufyata, washarudisha mkia tayari. Kwa hiyo sisi tunakwenda, sio kwamba tunaenda kwenda kuwadharau, hapana. Tunaenda kucheza kama mechi zingine, hatuendi kuwadharau Simba kusema kwamba labda wabovu hivyo, hapana.
Hawana ubovu wa kusema kwamba wameshika nafasi za tatu kushuka chini. Yaani ubovu wao nafasi ile ile tu ya pili, ila wakiteteleka kidogo wanaweza kushuka nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na timu ambayo kwamba iko nafasi ya pili. Yaani inajipambania, inagombania nafasi ya pili isishuke. Kwa sababu nafasi ya kwanza ndio tayari washajishukuru. Kwa hiyo wanaipataje nafasi ya pili? Kwa hiyo tukienda kwa kuwadharau, ushanielewa, wao watapata confidence kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo sisi hatunaenda pale hatuwadharau. Yaani sisi tunaingiza pale mguu shingo, mguu wa roho, mguu wa tumbo. Yaani full vibe, yaani full kikosi.
Full kikosi.
Yaani hakuna kujaribu, hamna majaribio. Si Yanga sasa hivi hamna majaribio. Kinachojaribiwa kiatu.
Iwapo Pacome hata kuwepo mtakuwa na uhakika?
Si umeona mbungi inavyopigwa hapa, Pacome hayupo. Mbungi inapigwa lakini Pacome hayupo. Yao hayupo. Hao wote wanaozungumzia ni first 11 ya Yanga. Hawapo. Yaani nafikia kipindi mechi ya ngapi, ya 4 sijui ya 5 mpaka tunawasahau, lakini wapo. Na wao wenyewe wanaomba hao watu wasiwepo ujue. Wanaomba kabisa watu wasiwepo, lakini hata kama hawatakuwepo wao, mimi nakuhakikishia hawa waliokuwepo watafanya makubwa sana, kwa sababu tuna wachezaji wengi sana ambao hawapati nafasi hiyo. Ujue hiyo mechi hata Mkane akianza ujue tunashinda. Mimi nakuibia siri.
Dennis Nkane.
Dennis Mkane akianza, afu kuna yule mtoto Mzanzibari yule Shani yule. Ay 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 ay. Yule hatari yule ujue. Yule. Mimi natamani apangwe kwenye mechi kama hizi kubwa kubwa. Kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye ana umri mdogo alafu bado ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ili tumfaidi vizuri, inatakiwa mechi kubwa kama hizi. Yaani mechi zile za Simba, mechi za Azam, yani zile game tafuta zile. Mimi natamani sana Shani aanze kwa sababu ana uwezo mkubwa. Mimi nakwambia. Ndio maana nakwambia mchezaji yote mimi ambaye atakayeanza kwenye kikosi changu, mimi na mbless na uhakika kwamba tunapata ushindi. Yule Sheani ikija kutokea mechi ya Simba ameanza, kama hajafunga anatoa assist. Yule Sheani Mzanzibari, kama hajafunga anatoa assist.
Kama hajafunga kabisa.
Sasa mpaka sasa hivi wale magolikipa wenyewe wote wameshapagalaganyika, tunasema wanaogopana.
Mbele ya Inonga.
Inonga gani? Inonga zikashagoma hataki mechi ya tarehe 20.
Shemaloni.
Unajua la sana. Unajua mwenzako akiwa anapitia chai na karoti unajua inakuwa tamu sana. Chai na karoti unaijua?
Zile kelele za upande wa pili ni kama zinakufurahisha Ally Yanga.
Unajua mimi nafurahi, yani mimi nafurahia mengi. Yaani nafurahia mengi. Nyinyi hamjui tu. Yaani mimi nafurahia mengi. Kuna wachezaji pale tayari mpaka sasa hivi washagoma, vikoba hawajapokea. Unajua bwana, ndugu zetu sasa hivi wanalipa kwa vikoba kama mchezo yani. Elewa anatoka nani Inonga. Kwa hiyo hiyo tarehe kama ikiangukia kwa kupokea Inonga ndo anaweza akacheza. Lakini kama sio tarehe ya kwake, we Inonga achezi. We mtu anadai mshahara miezi 7 aje kucheza mechi ya Simba na Yanga, haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo ninafurahia kuona ndugu zetu sasa hivi wanapitia hali, yani ile hali ya changamoto, yani wachezaji hawajakula wanaingia uwanjani, wachezaji hawajalipwa mishahara wanaenda kupambana. Yani mimi na enjoy kusema kweli sana. Yani na enjoy mpaka nanenepa.
Zile goli 5 mlimuondosha Robertinho. Safari hii vipi?
Safari hii mimi naondosha watu kama watatu hivi. Anaondoka yule kocha wao yule Kipala. Jana ndo nimeona Kipala jana. Jana kumbe yule bwana nywele zipo huku tu. Jana alivua kofia unaambiwa mpaka benchi imeisha, amekaa uwanjani anasubiria matuta peke yake. Watu wanamfuata, wewe gari inaondoka peke yake kaka. Kwa hiyo naona kabisa yule ndo yule Benchika yule Bongozozo tarehe 20 anafungiwa vilago bila kuambia. Yaani nakuhakikishia kabisa serious. Sasa hivi sicheki. Naongea serious kabisa. Yule Gamo nani yule nani mnamuita? Benchika Bongozozo tarehe 21 tuko naye. Bongozozo.
Mnakwenda kuharibu
Unajua vitu vinafurahisha hata ukitaka kuongea serious wewe. Benchika tarehe 21 mabegi yake tutakuta airport. Mabegi yake.
kipigo ambacho mtamshusha.
Yule unaenda kumpiga kama ameiba mboga ya familia nakwambia. Piga piga takatifu. Yaani unajua kupigwa? Unajua sisi Yanga unajua tutanii. Yaani sisi hiyo huo uongo wa miaka hiyo, uongozi wetu sasa hivi sisi umesimama mzee. Yaani hauna ule, hamna polimilai. Yaani hamna uongo uongo, hamna janja janja sasa hivi. Unaongozwa na mtu kama mtu kijana engineer, Eris kijana. Umeona hata miaka 27 hajafika. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda mafanikio, ndio maana hata CAF wenyewe aliona ni anafaa kukaa nafasi fulani. Ndio bosi yule wa vilabu vyote Afrika, engineer. Sasa kama unataka kubisha wewe bisha.
Nimeona pia mashabiki wa Simba.
Lakini engineer ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Sasa unataka nini? CAF wenyewe ameona kabisa ni mtu ambaye. Asante.
Bana, hii inatuma salamu gani kwenye dabi ya Kariakoo? Umepata ushindi wa goli 3-0. Ni salamu gani kwenye dabi ya Kariakoo?
Salamu zimekuwa nyingi sana kutokana na matokeo tunayopata. Unajua, ili uwe bingwa au ili uendelee kujiwekea nafasi mzuri kwenye ligi lazima uhakikishe kwamba kila mechi unashinda. Yani kila mechi kwako inakuwa fainali. Yani huwezi kupata matokeo mabaya alafu ukawa upo kwenye nafasi mzuri kwenye ligi kuu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila mechi kwetu inakuwa tunapata matokeo ambayo na sisi anatupushi kuendelea kukaa nafasi ya kwanza. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wanasema kwamba mmekutana na Yanga B.
Sasa kama tumekutana na Yanga B, wao walikuwa Yanga gani? Kwa sababu ili fagio bwana, unajua alimwachi mtu salama. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema kwamba tulikutana na Yanga B, yeye tulimpasua goli ngapi? Itakiwa ajiulize kwanza yeye tulimfunga goli ngapi ndo aje kudoubt, aje kusema kwamba tumekutana na Yanga B. Sisi kila mechi kwetu ni finali mzee. Yaani kila mechi sisi tunapambana, tunatamani kupata matokeo. Ndio maana unakuta timu yetu ina morali wa kupambana kila mechi na tunapata matokeo. Kwa hiyo sasa wakisema kwamba Yanga B sijui nini, hayo ni maneno tunajua. Shabiki siku zote hawezi kuishiwa maneno. Yaani wataongea, wataongea, lakini kitu kilichobaki pekee sasa hivi Tanzania hii lazima izungumziwe Yanga peke yake, kwa sababu huwezi kuizungumzia timu ambayo haikupi kile ambacho unachostahili. Sijui umeelewa. Kwa hiyo lazima uzungumzie Yanga kwa sababu ya performance ya uwanjani. Yaani tunaupiga mwingi sana, tunapata matokeo. Kwa hiyo sasa utazungumzia timu gani? Kwa sababu hizo timu zingine kama Mtibwa tu, kama Namungo, kama EF, yaani hizo timu zingine ndio level yao hiyo. Kwa hiyo Yanga lazima izungumziwe kwa sababu ndo timu kubwa Tanzania, ndo best, ndo yani timu ambayo inafuatiliwa kwa sasa hivi. Yani hata wao wanaacha kufuatilia mambo yao, wanaifuatilia Yanga kwa sababu ya ukubwa. Ushanielewa? Sisi ni wakubwa mzee, kwa hiyo lazima sisi tuzungumziwe kwa namna yoyote, lazima tuzungumziwe kwa mabaya, lazima tuzungumziwe kwa mazuri. Ya ndo tuko hivyo yani.
Wana Joseph Guede kambani mara mbili, wenyewe wanasema kwamba kajipata.
Ah, yule kajipata toka muda. Kajipata toka muda kwa sababu tunamwamini. Yaani mimi falsafa yangu kiufupi, mimi namwamini mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Yanga. Yoyote atakayeanza kwangu mimi kilo safi, kwa sababu najua yupo kwa sababu ya kuipambania klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo Guede alishajipata toka muda, hata tumeingia robo Guede ndo aliingia kambani goli la 4. Kwa hiyo Guede alishajipata muda na leo tena ametuma salamu. Sisi tuko tunafanya huko tu pale na kutuma salamu.
Upande wa pili wanalia na zile sajili. Mbona unacheka sana bwana upande wa pili?
Unajua sasa hivi yani jinsi tulivyo, umeona jinsi tulivyo na Yanga. Yaani hapa akisogea mtu mwingine hata kama amevaa jezi ya Yanga, yani tukiwa tunateta tunaongea, ona Yanga leo tumemfunga mtu goli 3. Yaani tukifly tu kuna watu wanahisi kama tunawacheka.
Kama nyinyi mkifurahi wanahisi mnawacheka.